Utakwenda hospitalini kwanza, utafanyiwa vipimo, limeonekana ni gonjwa la hospitalini, utatibiwa hospitalini. Lakini likionekana pale halipo, ndio mbadala sasa. Ndio unakuja kwangu. Nina elimu ya mizizi 460 kichwani mwangu. Mwenyezi Mungu anasema amkeni mniombe nitakupeni. Sasa pale ndio tunafanya visomo maalum, tunafanya dua maalum na suna maalum za kuwawezesha wagonjwa wale wakiwa wako kule mbali. Ndio inakwenda inaleta kama mgongano sasa hivi unaosikia, kuna maji ya upako, sijui kuna maji ya kisharifu. Ni maneno maneno haya ya kuunda, kwa sababu mtu kama huna elimu lazima upapase papase, alimradi uvamie hii kazi. Sasa wasivamie.
Anaitwa Dr. Mkwamba au Sheikh Majini Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa tiba mbadala kutoka Tanga.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Majini Mkwamba ama Sheikh Majini Mkwamba, mtaalamu wa tiba asili ambazo natumia watu kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Tunaombea watu dua wenye maradhi mbalimbali.
Kufuatia uwepo wa matapeli wengi ambao wamekuwa wakipotosha watu na wakati mwingine kuchukua fedha za watu, hapa Dr. Mkwamba anaeleza namna ambavyo yeye anatoa tiba zake.
Na mimi ni mwenyeji wa Tanga. Mimi ni mwenyeji wa Tanga. Hapa Songea nimekuja kwa wito maalum wa wagonjwa ambao wamenihitaji, watu ambao walishawahi kupata tiba kwangu. Basi kawaida ya kitu kizuri kinasambaa na kitu kibaya hakina marefu. Watu ambao walifanikiwa kupata huduma kwangu, basi ndio walifanya kuambiana Songea Songea, wakaniita mpaka hapa, naendelea na shughuli. Makao makuu yangu ni Tanga. Makao makuu yangu ni Tanga. Kuna Tanga Pangani, kuna ofisi iko pale Tanga kijiji cha Komkonga, kuna Handeni, kuna Mkata, lakini makao makuu kabisa ni Tanga. Taaluma yangu mimi nasema ni mujarabu, kwa sababu taaluma yangu ninachokitumia, ndugu mtangazaji, hapa ninatumia hiki hapa, kama unavyoona hivi, natumia vitabu hivi. Hiki ni kitabu kinaitwa Wasira. Hiki ni kitabu kinaitwa Wasira Shafu, ambacho ni ufunguzi wa sehemu ya aina yoyote. Watu wanafanya shughuli za dua, lazima wanaanza na dua hii Wasira. Mimi hiki ndio nakitumia, kisha dua kubwa zaidi ama aya kubwa zaidi au visomo vingi navitumia katika kitabu hiki ambacho kinaitwa Yasin. Hiki ndio natumia. Kingine cha wagonjwa zaidi ni mizizi kama unavyoiona hapo, ndugu mtangazaji.
Moja kati ya matatizo ambayo yamekuwa yakiwasumbua watu wengi ni magonjwa ya tumbo. Hapa Sheikh Majini Mkwamba anaeleza namna anavyotibu ugonjwa huo.
Wagonjwa, ninatibu wagonjwa wa aina zote. Natibu wagonjwa wenye maradhi ya kichwa, natibu wagonjwa wenye maradhi ya matumbo. Kuna mtu anateseka, ndugu mtangazaji, na hali ya tumbo. Tumbo linamsumbua miaka 10, 15. Na hapo ameshakwenda hospitalini, amefanyiwa vipimo vyote, amefanya ultrasound, ugonjwa hauonekani. Lakini sisi tunakuja tunaona katika utaalamu wetu na sisi. Ndio maana hii inaitwa mbadala. Utakwenda hospitalini kwanza, utafanyiwa vipimo, limeonekana ni gonjwa la hospitalini, utatibiwa hospitalini. Lakini likionekana pale halipo, ndio mbadala sasa. Ndio unakuja kwangu, tunaangalia ni gonjwa gani, tunakutibu. Mizizi nimeitoa Tanga. Mizizi nimeitoa Tanga. Alhamdulillah, mimi nilikuwa natembea na shekhe wangu ambaye ni babu yangu alioniachia hii kazi. Nina elimu ya mizizi 460 kichwani mwangu ambayo inatibu maradhi mbalimbali: chango, ngili, henia, blunet, kaswende, gonono, kisonono, kumrazi, kisonono, michango ya kina mama ambao kuna kina mama wanapata tabu sana wakiingia katika hedhi. Wakiingia katika hedhi wamama unakuta wengine ni wagonjwa, wanatapika sana, wanateseka. Kwa hiyo mizizi ile inakwenda kuwasaidia wamama wanarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo mimi ninatibu na mizizi, na mizizi ni elimu ambayo nilipewa nikiwa kijana mdogo sana. Mimi nimeanza kupata elimu ya mizizi nikiwa darasa la 4. Naenda shuleni siku ya Jumamosi na Jumapili niko na babu. Kwa hiyo nina elimu ya mizizi 464 kichwani kwangu, ambayo yote nakwenda kutibu maradhi yanayowasumbua wanadamu.
Zipo nadharia nyingi ambazo zimekuwa zikitumika kuhalalisha watu kutumia tiba zisizofaa au namna ya kujipatia fedha. Hapa yeye anafafanua namna ambavyo dawa zake zinapatikana.
Maji ya mpango ya Sharifu mimi kwangu hakuna hiyo. Maji ya mpango ya Sharifu hiyo kwangu hakuna. Isipokuwa mimi nina maji kama maji. Tunaweza kuchukua maji ambayo yapo katika mtungi, yamekaa katika mtungi. Tunaposema mtungi, unaofahamu huu ndugu mtangazaji, ni mtungi ambao umetengenezwa na udongo.
Yale tunayapenda kwa sababu maji ya katika mtungi, mtungi unakwenda unahifadhi maji kama vile unavyohifadhi fridge. Mtungi unakwenda unayachuja maji, uchafu unakuwa na unakwenda unakaa chini kabisa. Kwa hiyo tunaweza kuchukua maji yale tukayasomea dua, mgonjwa akanywa akapona. Lakini mara nyingi sana kwa sasa hivi, kwa sababu yale ni mambo ya kale, watu wameacha, mitungi hakuna, tunatumia maji safi. Tunanunua tu maji safi, Uhai, Kilimanjaro, Afya, tunachukua maji yale tunayasomea, watu wanakunywa. Na alhamdulillah, mimi kama mimi unavyoniona hapa, alhamdulillah, maji yamewatibu watu wengi sana. Mimi naitibu dunia kwa sababu kuna watu wako Sweden, Denmark, Marekani, na watibu kwa maji tu na wanapona.
Uvamizi wa taaluma ya utabibu wa tiba asili umekuwa mkubwa wakati huu. Hapa Dr. Mkwamba anatoa tahadhari kwa watu wasiokuwa na taaluma.
Ushauri wangu ni kwamba nawaambia waende wakasome, watafute watu maalumu ambao wana hii fani, waende wakubali kuteseka, wafundishwe 1, 2, 3, 4 mpaka 7 ili waweze kupata kitu chenye maana na cha kuwasaidia watu, kwa sababu watu wana mtihani ya maradhi kila kukicha. Watu wanapata mtihani wa maradhi kila kukicha, watu wanapata mtihani wa maradhi. Sasa waende wasome, wasitoke tu haraka haraka. Wasitoke haraka haraka. Hii haraka haraka ndio inakwenda inaleta kama mgongano sasa hivi unaosikia, kuna maji ya upako, sijui kuna maji ya kisharifu. Ni maneno maneno haya ya kuunda, kwa sababu mtu kama huna elimu lazima upapase papase alimradi uvamie hii kazi. Sasa wasivamie, kwa sababu wanapovamia hii kazi si jambo zuri. Nenda tu kakubali kasome. Mimi na watoa watu majini kila siku na watu wanapona kwa sababu nimekubali kuteseka. Nimekaa mimi na kwa shekhe wangu miaka 8. Miaka 8 mtangazaji. Nimesota na ni mtoto wa nyumbani, lakini nimekaa miaka 8. Fikiria hapo. Mtoto wa nyumbani lakini nimekaa miaka 8. Na nilikuwa nateseka kweli. Asubuhi unaamka wewe ni kazi mpaka saa 10 ndio upate kikombe cha uji au chai. Naona. Sasa nawaambia waende wasome, wafuate mashehe wenye hizi fani ni wengi sana. Mashehe wenye hizi fani, wenye karama, wenye kuburi ni wengi. Nenda kamshikie mfuko yule shehe. Mshikie kitabu yule shehe. Kashike miguu yake ili usome. Lakini ukikurupuka ndio hivyo, huna mapana wala marefu. Mimi mtangazaji, alhamdulillah, jana nimetimiza mwaka wa 34 na hii kazi. Mwaka wa 34. Sasa ningekuwa nimekwenda tu kurukaruka tu, sina kitu kichwani, nisingefika huko. Nisingefika huko.
Watu wanasemaje kuhusiana na tiba ambazo wanazitoa?
Alhamdulillah, wanazishukuru na wanazifurahia sana. Wanazifurahia sana. Hapa ninavyoongea na wewe, hapa nina siku 3 tu katika kituo hiki. Nahitajika niende Mtwara, nitoke Mtwara niende Lindi, nitoke Lindi niende Dar es Salaam, na nitoke Dar es Salaam niende Komoro. Kwa hiyo alhamdulillah, watu wamepokea tiba yangu nzuri sana kwa sababu wanapata mafanikio mengi sana. Kwa mfano hii Kisongea hii tunasema na viunga vyake, nina idadi ya watoto 60 ambao wamezaliwa mwaka huu. Watu walikuwa wanateseka sana, hawapati hali ya ujauzito, lakini wamekutana na mimi, wanaenda vizuri, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anawajalia, wanapona.
Wapo watu walio nje ya mazingira ambayo yeye anapatikana. Ni njia gani anatumia kuwapatia tiba?
Waliokuwa mbali ya nchi ninawatibu usiku. Ninawatibu usiku. Naposema usiku, usiku wa manane. Usiku wa manane una baraka nyingi sana. Watu wakiwa wamelala usiku, Mwenyezi Mungu anasema amkeni mniombe nitakupeni. Sasa pale ndio tunafanya visomo maalum, tunafanya dua maalum na suna maalum za kuwawezesha wagonjwa wale wakiwa wako kule mbali. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ama visomo vya Mwenyezi Mungu vinakwenda popote, ndugu mtangazaji, vinafika. Alimradi wewe ambaye unafanya kisomo hicho au dua hicho uwe safi. Uwe safi. Ukiwa sio msafi dua haiendi popote. Unaweza kuja wewe kichwa kinauma kidogo tu, lakini kwa sababu mtu sio msafi, nikikushika wewe ndio unachanganyikiwa kabisa, ugonjwa unazidi kwa sababu sio msafi. Lakini ukiwa msafi popote unapeleka dua inakwenda.
Na hizi ndizo njia ambazo unaweza kufanya mawasiliano na Dr. Mkwamba na kupata tiba ya matatizo yako.
Naam. Na mimi wananipata kwa watu wengi ambao wamefanikiwa kupona, watu wanapeana namba. Lakini tunasema dunia kila kunavyokucha dunia inageuka. Tofauti na hata pale mimi niliposoma. Zamani niliposoma uweze kumpata ndugu yako ni lazima uende useme sanduku la posta ndio posti barua huko. Lakini sasa hivi mambo hapa tunaongea tu hapa, tunavyoongea hapa, muda si mrefu dunia inaniona. Kwa hiyo ndio urahisi wa watu wanaipata kupitia mitandao ya kijamii. Watu wanavyopona wanapeana namba, wanapeana namba, mtandao unakwenda hivyo mpaka umekuwa mrefu kama hivi. Mimi nina ofisi 12 sasa hivi hii Tanzania, nina ofisi 12. Namba zangu za kuweza kunipata mimi Dr. Majid Mkwamba ni 06 78 12 1625, 0678 12 1625. WhatsApp namba ni 07 52 38 83 29. Hizi ndio namba zangu, mtu ananipata muda wote. Simu zangu mimi hazizimwi.